Bongo Trendy TV.
Karibuni sana, mimi naitwa Diva, mnanifahamu from Wasafi Media, ni mtangazaji wa Lovey Dovey Radio and TV. Lakini leo hatupo hapa kwa ajili ya hiyo kitu, tuko hapa kwa sababu we have a very special thing to introduce to you guys, na ni Al Khalij. Mimi sio mwongeaji sana, nimekuja ku represent, niko na mume wangu Abdul, njoo, come close. Niko na mume wangu Sheikh Abdulrazak Salum Mubarak.
Hello, hello.
Say hi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So mi na yeye tumekuwa kama watu ambao tutawakilisha leo, lakini pia tuna kazi kubwa sana ya kufanya na Khalij.
Yes.
So tuko na mkurugenzi Fuad here, atawaeleza hasa kwa nini tumefika hapa. Karibu sana Fuad.
Kwa jina naitwa Fuad, ni meneja mhasibu katika kampuni ya Al Khalij Group of Companies. Labda nieleze introduction kidogo kulingana na kampuni yetu kama ilivyo. Ni kampuni ambayo ina subsidiary companies zaidi ya 9. Ndani yake kuna Al Khalij Executive Transfers, Al Khalij Car Rentals, Al Khalij Airlines ambayo tuta introduce soon, tutakuja nayo. Kuna Al Khalij Car Wash ndani yake, kuna Al Khalij Water Well Drilling. Ni kampuni ambayo headquarters yetu ipo UK, London, na tuna branches zetu ambayo miongoni mwa branches kwenye East Africa tupo Tanzania, City Mall pale, tupo Kenya, Nyali, tupo Uganda, UK Mall Kampala, na tupo Middle East pia Dubai, na tupo Canada, na still tunaendelea kuwekeza more katika nchi tofauti tofauti ambazo endelevu.
So ambacho kinatokea leo na kwa nini Diva yupo hapa pamoja na mume wake?
Leo tuna event kubwa kwa ajili ya kuweza kuintroduce kampuni yetu kiujumla katika media, kuweza kuona ni nini ambacho tunaisaidia jamii kwa ujumla kwa sekta tofauti tofauti.
So tuambie Diva ni nani na
Representative kwa maana ya wafanyakazi ama familia?
Sio wafanyakazi, ni jumla.
soma bado
Kama balozi.
Okay, sawa. Tupate kidogo kwa Diva pamoja na Abduli kama na okay, Diva, tufahamu kwako labda watu wanaweza kufahamu. Maarifa tuambie ni nini ambacho kubali kuwa mwakilishi wa hii kampuni ya Al Khalij.
Kabisa. Magari tu, unafikiri mimi napenda nini? Magari mazuri, kuna magari ambayo Tanzania hakuna ambaye yuko nalo. Kuna magari ambayo Tanzania hakuna ambaye amewahi kuendesha. Kuna magari ambayo ukiangalia best in the world and they have it. Kwa hiyo mimi kiukweli magari is the first thing that imeni attract to be here and to represent. So mimi ni kijana na vijana wengi tunapenda maisha mazuri, lifestyle. And when you talk about lifestyle, probably you talk about the cars, traveling and all that. So I'm here for that. Traveling as well. I want to go to Oman, to Dubai, vacation. So wanawezesha kitu kama hicho. That's why I'm here.
Okay, sawa. Kwenye upande wa magari sasa, kitu ambacho napenda ni nani unakuja kufanya nini kwenye magari? Kuyatangaza magari, kuendesha?
Kuendesha, kuwa na gari la kutoka kwao na kuliendesha vile vile. Kuna maposha au hujaona?
Nimeona mpaka Barclay nini.
Sasa Bentley is here like every yangu, yani halisi ya kuhakikisha yani nikiwa naenda sehemu na drive bonge moja la gari.
Tuweze tiketi za ndege na kama hivyo.
Yes.
This time around umekuja na issue ya wanasema wana launch group of company.
Group of companies.
Okay.
Yes.
So tuambie ni nini ambacho unahisi kipo special sana kwa Al Khalij na watu wanatamani sana labda Watanzania waweze kuiamini hii kampuni
Kwanza mimi tuna mashine ambayo nikichimba hapa kwenye ardhi.
ya kutoa maji.
Subiri nisikilize. Nachimba hapa sasa hivi, lengo langu nitokee kule nikafukue kisima. Kwa hiyo mashine manake inaingia hapa, mimi nina mashine yangu naangalia kwenye kama drone ina flow chini, natafuta sehemu nataka mimi safi, nachimba, inachimba kwenda futi ngapi?
Inafika mpaka futi 1500.
Futi ngapi chini? Futi 1500 kwenda chini. Mashine nitaonyesha ile pale.
Tutaishoot, yes.
You understand? Ukitoa mbali hivyo, angalia gari hapa. Hii gari ilikuwepo kwenye filamu ya Fast and Furious.
Yes.
Vin Diesel aliendesha hii gari. Leo iko Kigamboni hii hapa. Tuna rent. Sawa? Kuna hii hapa. Q2. Hii ni nini?
Hiyo ni Audi Q2.
Cell. Na range ile pale. Kuna Alphard 70 na kitu. In total magari yote ambayo yako hapa yanafika 370.
Kampuni gani iko Tanzania inafanya hivyo zaidi ya Al Khalij?
Hakuna.
So you have the answers why I'm here. It's the best in the world. Magari kuanzia ya unayotaka wewe mpaka la kawaida. Kuna mpaka Sienta ya mtu aliye chini. Kuna Range, kuna Audi, sijui kuna ma V8. Alafu yote nitaonyesha. Lakini kingine leo tunachokifanya, kuna watu maalum wanne ama watano watapewa haya magari.
Leo bure.
Exclusive. Nani wako njiani wanakuja? Watu watano leo tunawapa magari including mke wangu. Nataka niwakumbushe siku ile nilivyoita kwenye launching Al Khalij pale City Mall, nilisema hivi, mke wangu yuko wapi?
Yuko Dubai.
Anakula, akirudi na zawadi yake. Sasa amerudi kutoka Dubai anachukua gari.
Hapo ulikuwa bado hujaoa lakini.
Hiyo umesema wewe. Hiyo umesema wewe.
Kwa enzi za uchumba hapo.
Sasa utajua wewe.
Okay. Sheikh Abdul, tumeona vitu vinataja Porsche, Barclays, Range, Audi na nini, ni magari expensive sana ambayo sisi tunaona kwenye movie na pia tunaona mastaa wa Ulaya wanayatembelea kina Cristiano Ronaldo, kina nani Beckham.
Yeah. Very expensive cars. Yes. Yes, yes.
Kwa Mtanzania, kwa level ya maisha ya Mtanzania ambao unayafahamu, magari mengi umeyataja, tuambie ni wana utaratibu gani labda wa Watanzania wa hali ya chini, tusijishushe sana, yes, kuweza kupata hizo.
Kuweza kurent magari. Okay. Very good question. Mimi nafikiri mkurugenzi mwenyewe atakiwa ajibu hilo swali.
Yeah.
Hebu jibu hilo swali.
Sisi tuna magari ambayo very affordable kwa kila mtu ambaye anahitaji. Ina depends na wao wenyewe wanahitaji gari aina gani. Ushanielewa? Na kulingana na price zetu hatujaziweka kuwa wazi mbele za watu. Tuna ofisi yetu ambayo ipo City Mall, BBTT Road pale, wanaweza wakaja na tukaweza kuwapa pricing list zetu, na pia ni affordable na kuna discounts pia. Kwa hiyo kila mtu ambaye anahitaji katika kila level zipo kwa kila gari ambayo kwa ajili yao.
Okay, sawa. Mimi swali langu la mwisho, labda gari kama hizo Porsche, Audi na nini tayari zimeshukuliwa gari hizi kama hili, yes, Bentley na nini, labda
Sio gari kama hizi, sema gari kama hili.
Labda ulichukulie.
Hebu fungue gari.
Ngoja tufungulie.
Fungue gari.
Yeah.
jamani, nini tuambie kabisa mkurugenzi, ni nini
Fungua ipo ndani.
Kidogo waone.
Hii inaitwa SRT Dodge.
Kaa.
kapo kapo kapo, ili wakuone kwenye kamera, tuelezee kidogo.
Pitia kule, pitia kule.
Tuliona kwenye Fast and Furious alikuwa anaendesha Van Diesel.
Anaendesha Van Diesel.
Yes,
Soma
Dodge.
straight up. Washa gari kidogo.
Gari ambayo I'm gonna have it kutoka Al Khalij. Hii gari Vin Diesel kutoka Fast and Furious, you guys imagine aliendesha, alafu mimi Diva ndo naendesha hii nchi. Niacheni mchezo.
Okay, kwa maana hiyo Diva, wewe ni mtu wa kwanza Tanzania kuendesha Dodge.
Yes, kabisa, wa kwanza Tanzania Diva.
Sio kuendesha, kuingia.
Yani sio tu kuendesha, kuingia Tanzania and driving this and having this.
Okay, sawa. Kwa walivyokueleza wao, unajua watu wanaovia sana wese. Unaelewa wewe.
Yeah.
Wanakuambiaje?
Wese me Diva, come on. This is Diva the boss we're talking about. Money ain't a thing, man. Wese kama kawa. Full tank, eh?
I say.
Wese. Hey, wese kitu kidogo.
Kwa haraka haraka Diva, labda mtu ambaye yuko Mwanza, Kigoma na wapi hajui hii gari gani, na labda anatamani kujua gharama tu zile za mtandaoni kwanza zile. Hem, tuambie labda kama ni milioni mia ngapi, labda ina bilioni.
Hivi how much is this in Tanzania shillings?
Hiyo Tanzania shilingi almost ni
Tuje kwa dola ataikuti wenyewe.
Kwenye milioni ngapi?
Ataja ya Kitanzania
almost milioni 350.
Milioni 350 in USD?
In USD almost dola 130,000.
130,000, imagine.
Dola 130,000.
Eh, gari Diva anaendesha.
Hayo ni manunuzi mbali na ushuru, mbali na ushuru wake.
Hayo tu ni manunuzi. Nyinyi acheni, watajuaje?
Okay, sawa. So imetosha hapo.
Uko vizuri.
Hiyo tumepata hiyo.
Kwa mimi ndo nitakuwa, actually mimi ndo nitakuwa jamani, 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 taji wa kike tajiri zaidi Tanzania and in East Africa, driving this car, having this milioni 300 na niacheni mchezo.
Asante.
Kwa barabara zetu zile za mabounce mabounce, mara kokoto mara nini, tuambie inaweza ika nani kweli straight.
Sisi sasa hivi kuna lami, tutakuwa tunahakikisha napita sehemu ambayo ina lami ili not to have like, isiingie ma stretch manini.
Okay, sawa. Utengenezaji wake unakoje? Doji bongo tena au tutakuwa tunatunza
You can go Google it, but apparently this one ikiharibika tutakuwa tunatuma nje huko nini. "Hi, this is Diva, can you please fix my car?" Inatumwa, inaenda, inakuwa fixed, inarudi hapa Tanzania. You know, mimi spend I don't like problems. So I'll sending people like, "Please can you actually check my car and fix it?" Or I fix it already. This is Diva we're talking about.
Yeah.
So yeah.
Okay, sawa. Diva, mimi na swali lingine nje ya gari. Umeolewa sasa hivi mama. Na hujui kupika.
Bana we.
Mtu umeshajifunza?
Shida.
Kama jana tumekula chips. Abdul has to go get chips. Yani mimi kupika.
Umenunua?
Yeah, yeye ndo ananunua. Kupika pika, yani like I don't have that time. I'm too busy right now. Kiukweli I don't like it. Yeah, so, na he's comfortable.
Mumeo anapenda vyakula vya kununua?
He's very comfortable. Anapenda sana, anapenda ile inaitwa ile yuko wapi Abdul?
Abdul.
Ipo hapa.
Ile unapenda kula inaitwaje, shawarma?
Njoo
Shawarma.
Abdul, njoo kidogo Abdul hapa.
Yeah.
Kuna swali letu la ndoa hapa kidogo Abdul.
I was telling them kwamba huwa hatupiki, tunanunua chakula.
Hajui kupika mkeo Shafa.
Anasemaje kupika nani?
Usu anatuambia. Ana muda.
Sipiki mimi.
Abdul, kamera hapa kwa Abdul kidogo.
Sikiliza, sikiliza.
Muda sema.
Iko hivi. Kuna kuto kujua kupika na kutokuwa na muda wa kupika.
Yeah.
You understand? Anajua kupika ila muda wa kupika hakuna. Tuko busy kutafuta hela kama hivi.
Kabisa. Kama hivi.
Okay. Amesema jana umenunua chips.
Chipsi, chapati, shawarma.
Juzi yenyewe kanunua kuku.
Juzi nimenunua chapati 8, tumekunywa nazo chai mpaka asubuhi.
Mtoto watu huyu atajuta huyu.
Okay, ni lifestyle ambayo ulizoea au umekuta kwa Diva mpya?
Shauri yako.
No, unajua maisha, kwenye maisha kuna vitu ambavyo inabidi uadapt tu.
Okay, unaweza kutuelezea kidogo.
Inabidi uadapt. Yaani unatakiwa uende navyo kama vilivyo. Understand? Eh?
Kwani wewe bebe ulivyonioa ulitegemea nini?
Unakuwa mapenzi.
Sasa mambo ya mapishi vipi?
Kupikiwa?
Hiyo kupikiwa ni extra.
Wewe upendi mama nani baba?
Napenda lakini sio priority. You understand? Eh? Kwa hiyo
Ila he's spending a lot of money kununua vyakula. Serious kuliko mambo ya kupika.
Chakula gani ambacho Diva akipenda waga anakuboa sana akikwambia anakitaka?
chips.
Chips, yeah, even at night chips.
Chips zinakera sana.
Expensive chakula ambacho anapenda.
Ni zile nini zile donuts za kule Masaki.
Donuts, kuna these donuts za Waarabu hivi zina chocolate. I love them. They're the best.
Zinaitwa Greek donuts.
Greek donuts, yeah.
Expensive, yani package moja 28,000.
Wewe unapenda shawarma.
Shawarma, biriani.
Sasa mkeo naye hawezi kuzitengeneza. Au
Kabisa siwezi.
Tunanunua, tunanunua.
Yeah.
kwa kitu ambacho unapata kwa mkeo ambacho ni special sana kuliko.
Mapenzi.
Mapenzi nampa huyu, unamuonaje? Huyu mapenzi anapata.
Mapenzi.
Kaacha wote kabaki Diva.
Mapenzi.
Haya, sure.
Bwana, hebu nipige tena.
Haya bwana. Kila la heri.
Umesikia?
Nataka tuingie kwenye Mercedes Benz ile pale. Yes.
Bongo Trendy TV.